Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Tunamshukuru Sheikh wetu Sheikh Nuruddin jazakallahu khairan kwa muhadhara wake, muhadharatun qayyimatun nafi'atun mufida, muhadhara ambao umekamilika na akatukumbusha na katuhusia kuweza kujitahadharisha na kasbu alharam, chumo la haram. Akatutajia madhara ambayo yanapatikana katika chumo la haram. Na machumo yetu hivi sasa kwa ujumla, jamii imeingia sana kwenye machumo ya haram kupitia njia nyingi sana za ulaghai, za ubadhirishaji na nyinginezo. Hivi vikundi vikundi, kopo mikopo, yote haya ni katika njia za haramu, chumo la haramu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza umma huu, ittaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah Islam, wa ajmilu fi talab, fanyeni vizuri katika kutafuta. Ogopeni Allah kwa kumtii, kufuata amri zake, kuachana na makatazo yake. Lakini akasema wa ajmilu fi talab, fanyeni vizuri katika kutafuta. Talab ina maana kasb, chuma. Kwa hiyo machumo yetu tuyaangalie sana na tuyafanye vizuri, kwa maana tuyapeleke kwenye uhalali, tuchume, tutumie njia za halali, hata kama ni ndogo, lakini wewe itafute halali ili uweze kuepukana na madhara ambayo shekhe wangu Al-Fadhil ametukumbusha, ametueleza. Ni mengi, lakini katutajia matano. Si jambo zuri sana Muislamu kwamba una shida unamwelekea Allah tabaraka wa taala kumuomba akutatulie shida zako, alafu ikawa hupokelewi, Allah hakukubali, hakuondoshei shida zako. Limadha? Sababu chumo lako sio zuri, ni la haramu, linamghadhirisha na kumkasisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu, muhadhara huu ambao tumepatiwa na shekhe wetu kipenzi uingie katika nafsi zetu, alafu tuufasiri kwa matendo yetu, kwa maana tufanyie kazi, isiyo mihadhara kama hii, na bil akhas muhadhara huu qayima, alafu basi tumeusikia walillahi alhamdu, alafu tuko kule kule katika machumo yetu inakuwa ni yale yale ambayo sio mazuri ya kumsha Allah. Tujiepusheni na hilo, kwa sababu lina madhara sana. Chumo la haramu lina madhara makubwa makubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi, taaliki hii nadhani tutosheke na hiki taaliki kidogo, ili tubaki na muhadhara wa Sheikh, tufanyeni kazi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, mimi kwanza nitangulize shukrani za dhati kwa shekhe wetu, kiongozi wetu, Allah amzidishie kila la kheri. Lakini niseme kwamba maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki patupu, hayawezi yakadondoka ardhini. Kila yanayotajwa basi tupo yanatugusa. Kama yanatugusa basi ni sisi kwa dakika hizi ambazo tumeguswa, basi tuanze kuanzia hapa na kuweza kujirekebisha.
Kwa hiyo sina ya kuzungumza. Sheikh wangu Sheikh Ali ametia taaliki, inatosha. Mimi tu nimtoe wasiwasi Sheikh Nurdin Kishki kwa yale aliyozungumza mwanzo kwamba nimezungukwa na mashehe, lakini kwamba nirudishe haya labda ni katika tarehe ya Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo ami yake Abbas, ni mtu mzima. Nadhani yeye aliangalia mashehe hawa, Sheikh Kiroboto ni watu wana mvi, watu wazima, sasa wamemzunguka hapa, ile akawa na hofu. Masahaba baadhi yao walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyo Abbas ambaye anakaa pembezoni mwako akiwa na unyenyekevu, anakuhudumia, anafanya kila kitu kwa kukunyenyekea wewe kama kiongozi, na yeye ni mtu mzima. Je, mtume wa Mwenyezi Mungu ndio mkubwa au wewe ndio mkubwa? Angalia, wanamwangalia jinsi alivyokuwa Sheikh amesimama amezungukwa na mashehe watu wazima, lakini angalia jibu alilojibu Abbas, mtu mzima yule, baba yake mdogo ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbar minni walakinani ulitu qablahu, Mtume wa Allah ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Nadhani Kiswahili kinaeleweka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kile alichobeba ndicho ambacho kimempa heshima hiyo.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mtume ni mkubwa kuliko mimi, isipokuwa mimi nimezaliwa kabla yake. Na hii ndio naonekana waja wema walikuwa na falsafa kubwa sana ya kuweza hata maneno kuwa anachagua. Mimi kabla ya kumsomesha Sheikh Said, sababu mashekhe ni wengi, kuna shekhe wangu Sheikh Mbwana naye yupo hapa na amini uwepo wake, lakini kwa kuwa mashekhe ni wengi na muda nao sio rafiki sana, mimi na jambo moja nataka nilizungumze. Ukiona Mwenyezi Mungu kakufungulia riziki ya halali, ujue Allah anakupenda. Kwa sababu angalia waja wema walipewa mtihani katika kutafuta riziki. Kwa hiyo alladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, wakapewa mtihani wa yule sungura ambaye ni halali kumuwinda, lakini wakishakuwa wamehirimia kwa ajili ya haji waambiwa msimuue. Ile ni mtihani. Kuna watu wanapenda kuwinda kweli kweli, akimuona hawezi kuvumilia, kwamba la taqtulu sayda wa antum hurum. Wakapewa mtihani wa nchi kavu. Banu Israili wakapewa mtihani wa baharini kuhusu samaki. Mtihani wa riziki. Allah akikujalia riziki yako inakuja katika njia ya halali, ni mapenzi makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii mitihani miwili hii wanaochuoni naipigia mfano mkubwa sana. Hawa waliopewa mtihani wa samaki baharini wakafeli, waliopewa mtihani wa wanyama nchi kavu wakafaulu. Ukijiona riziki yako inakuja katika njia ya halali, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo mengi sana, bali nisameheni, watumishi wengi sana, hata viongozi wakubwa kama rais anapata shida kwelikweli kwa sababu ya watu ambao kila mtu anapowekwa kile anachopewa hakimtoshi, atafuta njia ya kuiba. Watu ni waizi. Na katika jambo la ajabu, mwizi aliyebeba panga anashikwa ghafla, lakini kuna mwizi kashika kalamu, mwizi mkubwa kwelikweli, ana kijikalamu. Wakati mwingine unaona kama vile hajaiba, aweza kaongeza sehemu akaongeza sufuri tu. Kwani sufuri ni namba kubwa? Ndogo, lakini we mamilioni ya hela. Wallahi. Kwa hiyo riziki, Allah akikujalia riziki yako ni halali, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi sio na mengi, naomba nimkaribishe Sheikh Said akimaliza afungue mlango wa maswali kwa mwenyewe mlengo wa mada hii ambayo ni nzito katika kipindi chetu. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhadhara umejitosheleza na taaliq pia imejitosheleza, isipokuwa mimi nilikuwa nina angalizo dogo, hasa kwa vijana. Vijana ndio mnaanza maisha, lakini kuna jambo vijana wanalipenda mno, jambo la kubeti. Vijana wanalipenda sana hili, tena wala hawaoni kwamba ni jambo lenye madhara. Naamini vijana wengi ambao wanajishughulisha na mambo ya mpira, basi 90% mambo ya kubeti wanaona ni jambo la kawaida sana. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu katika hilo, na muhadhara umetueleza tunakosa kubwa kabisa ya kwamba ukishakuwa hukubaliwi dua, ina maana wewe huna mafanikio tena. Lakini pia Sheikh aligusia, ambaye alikuwa anaweka taaliki, masuala ya mikopo. Mikopo imefika mpaka vijijini. Sasa hivi wake pia hatuna. Kakopa pale, kakopa pale, kakopa pale, mwisho akimbia. Yaani hili ni jambo ambalo lipo linatugusa sisi wanaume, kwa sababu ndio wasimamizi wanawake. Mimi ninawafahamu pale mtaani kwangu wanafika 10 ambao washakopa na wamekimbia. Sasa kukimbia bado tatizo liko pale pale. Sasa tuhimizeni jamani, familia, tuepukane na majambo. Mwanzo wanakuvuta vizuri, na wengi wa hawa waliobaki wote walala chini, vitanda vyote vimebebwa, nguo hawana, vitu hawana. Ni jambo ambalo hili jamani twalijua, hili tunalijua, jambo ambalo ni zito sana. Tujitahidini kujikanya kwanza nafsi zetu na tuwakanye wale ambao tunasimamia ili tuweze kupata radhi yao. Asalamu alaykum.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.